Matumaini yangu kwamba hujambo na karibu popote pale ulipo uweze kufuatilia taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Dream Online TV, na ukweli ni kwamba taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini taarifa kubwa ni kuhusiana na Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya pamoja na mwenzake Luis Jose Miquissone ambao ni kama wanakwamishwa sasa kuweza kucheza katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni baada ya kuweza kuingia katika mazoezi na kufanya mazoezi ambayo yamemridhisha mwalimu Sven Vandenbroeck, lakini bado hawawezi kupata nafasi kutokana na vibali vyao kuweza kukwama, ikiwa ni baada ya kuweza kusajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili ambao limeweza ama waliweza kusajiliwa kupitia dirisha hilo la usajili ambao lilifunguliwa Disemba 16 na kufungwa Januari 15, kitu ambacho pia kimeanza kuleta uwezekano wa baadhi ya vitu kuweza kuanza kuzungumzwa tofauti, ikiwa ni baada pia ya kuweza kukwamishwa na timu zao ama mataifa yao wanayotokea, ikiwemo kule nchini Misri ambako ndiko alikotokea Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya ambaye ni kama naye pia anakwama kwa sababu ya hiyo timu kushindwa kufanya kwa haraka. Lakini klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba yenyewe iliwasajili mawinga wao wakati wa usajili wa dirisha dogo ambao ilifungwa Januari 15 mwaka huu. Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya ambaye amekabidhiwa jezi nambari 29 pamoja na Luis Jose Miquissone ambao hadi sasa hawajacheza hata mechi moja ya ligi kuu bara. Wote wataenda kusota hadi kati ya uhamisho wa kimataifa, yani hati ya uhamisho wa kimataifa yani ITC zao zitakapopatikana ama kuwasili nchini kwetu Tanzania. Lakini klabu za Simba ambazo wenyewe waliweza kufanya hivyo usajili kupitia dirisha hilo logo la usajili, ni kwamba hata hivyo imebaini kuwa vyama vya soka vya nchini Misri na Msumbiji vinaweka ugumu kutoka kwa hati hiyo ya uhamisho wa kimataifa yani ITC za wachezaji hao ambao wamewasajili dili za miaka miwili kila mmoja ndani ya Simba, hivyo kuwa na watazamaji kwa wenzao wanapokuwa uwanjani. Luis alianza kusajiliwa na ameshashiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi ambako amecheza mechi mbili akitokea bench, huku Kichuya akisajiliwa siku ya mwisho ya kufunga dirisha hilo dogo la usajili ikiwa ni tarehe ya 15 Januari ndiko alikotangazwa kwamba tayari amesajiliwa na Simba. Kwa maana hiyo, Luis ambaye alisajiliwa kutoka UD Songo ya Msumbiji alikokuwa akicheza kwa mkopo alikopelekwa na timu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, alianza mazoezi muda mrefu chini ya kocha Sven Ludwig Vandenbroeck. Kwa upande wake, Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya alianza mazoezi juzi pamoja na kikosi hicho ambacho alichokichezea msimu uliopita na kusajiliwa na timu ya NEP ya ligi kuu nchini Misri ambako pia walimtoa kwa mkopo kwa klabu ya Paco Football Club. Hivi karibuni ofisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa amesema kuwa kutokucheza kwa Luis ni kutokana na kuchelewa kupatikana kwa hati ya uhamisho wa kimataifa yaani ITC, na kwamba mchakato wao unaendelea, jambo ambalo bado kuna ugumu. Wakati wakifuatilia ITC ya Luis, Kichuya pia hatoweza kucheza Simba kwa sasa, kwani tatizo lake ni kama la Luis kuhusu ITC kutokana na chama cha soka nchini Misri kuweka ugumu. Senzo amesema baada ya kuona kuna ugumu wa kupata ama kuipata ITC hizo, sasa wanafikiria kuiomba shirikisho la soka la kimataifa yani FIFA kuwasaidia upatikanaji wa ITC za wachezaji hao. Luis na Kichuya wote wana tatizo moja ambalo ni la kutokupata hati za uhamisho za kimataifa kutoka katika mataifa yao, ambacho hiki ni kibali Luis kipo Msumbiji wakati Kichuya kipo Misri. Kuna mabishano kadhaa ya pande za FA, klabu zao walizokuwa wakichezea, hivyo tunataka kuiomba FIFA watupe vibali vya muda ili tuweze pia kuwatumia wachezaji wetu ambao tumeweza kuwasajili kupitia dirisha dogo la usajili kuendelea kwao kuchelewa. La tufahamu tatizo hasa ni nini, kama ni ishu za kimkataba ama la, lakini ndiyo maana tunataka kwenda FIFA ambako kingine tutapata ufumbuzi wa kujua tatizo. Kwa upande wetu tunafanya kazi ya mchakato wa kujua ama wa kupata hati ya uhamisho ya muda, maana yote ni sahihi, ingawa wachezaji wanaendelea kuchelewa kucheza. Kwa mujibu wa taratibu za FIFA ni upo uwezo wa kutoa kibali cha wachezaji kulinda vipaji vyao ama viwango vyao endapo Simba wataandika barua ya kueleza nini kinakwamisha kupatikana kwa ITC hizo kutokana na klabu na vyama husika vya nchini ama nchi walizokuwa wakichezea wachezaji hao. Hii ni kama ilivyokuwa kwa mchezaji wao wa zamani Emmanuel Arnold Okwi, raia wa Uganda, ambako alikuwa anachezea Etoile du Sahel ya Tunis.
Alipoamua kuachana nao na kwenda kucheza timu yake ya zamani ya AC Villa ya Uganda iliyomlea. Uongozi wa Villa uliomba kibali cha muda FIFA ili Okwi acheze timu yao na kulinda kiwango chake, ambako walipewa nafasi. Alipopata kibali chake ndipo aliposajiliwa na Young Africans ya nchini, ingawa napo hakudumu kwa muda mrefu na kutimkia Simba. Hivyo basi Simba wakieleza FIFA juu ya wachezaji hao huenda wakapewa vibali vya muda kwa ajili ya kulinda viwango vyao. Tangu wasajiliwa wachezaji hao, Simba wamecheza mechi takriban 4, lakini pia ambako Luis alikuwepo dhidi ya Young Africans ingawa hakucheza. Nyingine mbili ni dhidi zile za kanda ya Ziwa dhidi ya Mbao Football Club, lakini pia Lance, lakini pia mchezo mwingine ukiwa ni dhidi ukombe la FA dhidi ya Mwadui, ambako wameweza kukipiga katika mechi hizo na wamekosa nafasi ya kushiriki. Lakini katika mechi hizo Simba ilitoa sare na Young Africans 2-2, uwanja wa Taifa ikishinda dhidi ya Mbao goli 2-1, ikishinda goli 4-1 dhidi ya Alliance. Mechi hizo mbili zilichezwa ugenini uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Hivi sasa mabingwa hao watetezi wa ligi kuu Tanzania bara wanasubiri raundi ya 16 ambako wana uwezo wa kucheza kati ya Majimaji au Stand United baada ya kuweza kuwachabanga na kuondoa katika mashindano hayo. Mwadui Football Club walikuwa wakipiga nao katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, ambako Chama Kahata waipeleka Simba hatua ya 16 bora ya kombe la FA, ambako ilikuwa ni mchezo mkali. Simba imetinga hatua ya 16 bora kombe la shirikisho baada ya kufunga Mwadui goli 2-1. Mechi hiyo ambayo ilichezwa kunako dimba la Taifa ama uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ilibidi Simba kusubiri hadi dakika 85 kupata ushindi baada ya Francis Nyambura Kahata kufunga bao la pili la kichwa akimalizia krosi ya Shomari Kapombe. Awali mashabiki walionekana kunyoa ama kufyata wa Simba walishinikiza kocha kumtoa Kahata dakika 67 kwa madai alikuwa akicheza ovyo, lakini jeuri ya kocha Sven Vandenbroeck kumbakisha mchezaji huyo uwanjani ilisaidia Simba kupata ushindi huo. Sven aliamua kutokusikiliza kelele za mashabiki waliotaka amtoe Kahata na baada yake akamtoa kiungo Sharaf Eldin Shaiboub. Nafasi yake ilichukuliwa na Ibrahim Ajibu Migomba dakika 73. Kuingia kwa Ajibu ilichangamsha Simba ambako ilianza mchezo taratibu. Timu zote mbili zilikwenda mapumziko zikiwa sare ya bao 1-1 iliyofungwa na Gerard Matias Mdamu dakika 35 na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka dakika 45. Timu hizo ziliporejea mapumziko zilishambuliana kwa zamu, lakini Simba walionekana kutafuta zaidi bao la kuongeza kuliko wapinzani wao Mwadui dakika 58. Wachezaji Jonas Gerard Mkude na Meddie Kagere walijikuta wakichanganyana na kushindwa kuipatia timu yao bao kutokana na cross ya Kapombe. Mwadui walijibu mashambulizi kupitia kwa Ludovic Evans dakika 64 ambaye aliambambana mpira akipiga shuti iliyotoka nje ya lango. Lakini kwa upande mwingine baadaye katika kabla mchezo hujamalizika ndipo Francis Nyambura Kahata alipopokea pasi safi kutoka kwa Shomari Kapombe ambaye aliweza kucheza katika kiwango kizuri katika pambano hilo ambalo ilikuwa ni pambano muhimu kweli kweli, na mengine mbalimbali ambako Mdamu alitikisa alimali watikisa Simba kwa dakika zote hizo mpaka 85 walipotibua hicho kitendawili, ambako Simba na Mwadui walienda mapumziko zikitoshana nguvu ya sare ya 1-1 kati ya mchezo wa kombe la shirikisho ulichezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambao Gerard Mdamu wa Mwadui dakika 35 Clatous Chota Chama dakika 45 zilipeleka timu hizo mapumziko zikiwa sawa. Mdamu ni kama ameshaizoea kuifunga Simba, kwani hilo ni bao lake la pili anaifunga timu hiyo. Bao lingine alifunga Oktoba 30 mwaka jana kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu uliofanywa uwanja wa Kambarage Shinyanga. Kabla ya mchezo huo wa jana, Mdamu aliambia vyombo vya habari kuwa kulazima aifunge Simba katika mchezo huo, kwani hakuna beki katika kikosi chao anayemhofia. Kauli yake ilitimia baada ya kufunga Simba bao safi akiachia shuti kali akimalizia cross ya Ludovic Evans ambaye kuingia bao hilo kama kuliwaamsha Simba ambao ilichangamka na kusaka bao la kusawazisha na kufanikiwa kupitia kwa Clatous Chota Chama ambaye alipigia chenga wachezaji watatu wa Mwadui na kuachia shuti kali lotinga wavuni katika mchezo huo ambao Simba ilionekana kucheza taratibu huku Mwadui ikionyesha utulivu mkubwa katika safu yake ya ulinzi, ambako ilikuwa ni safu ya ulinzi ya Mwadui iliongoza kwa mchezaji wa zamani Simba Joram Mgeveke, Agustino Simon, Halfan Baruku, Mfaume Omar, Eric Nkosi walionekana kivutio kutokana na kucheza kwa nidhamu dakika nyingi za mchezo. Mabeki hao wa Mwadui Inapokuwa walipokuwa na mpira baadhi wanapambana kushambulia, na Simba ilipokuwa na mpira wanarudi wote nyuma haraka kwenda kukaba na kuwasaidia safu ya viungo ya wachezaji hao ama klabu hiyo ya Mwadui ambayo walishindwa kuibuka na ushindi katika pambano hilo ambalo Simba wameibuka wababe na kutinga hatua ya 16 bora ya michuano hiyo ya kombe la FA, nikizungumzia round ya 16 kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup, ambako Simba kwa mara nyingine tena msimu huu akifanikiwa kufurukuta vizuri, tofauti na kipindi kilichopita ambacho waliweza kuondolewa na timu kama Green Warriors, Mashujaa na timu zingine mbalimbali, lakini kubwa zaidi kwa kipindi hichi Simba kama wamekaza na wanasubiri mchezo kati ya Majimaji dhidi yao na Stand United kujua nani wanakutana naye kunako round inayofuata ya 16 bora, ambako wenyewe ni kama tayari wameshakwisha kutinga. Wanamsubiri sasa ambaye watapangiwa naye ama atafuata katika mchezo huo na kuweza kushuhudia namna pambano hilo litakavyokuwa kali, maandalizi na mengine mbalimbali. Lakini kubwa zaidi ambalo linakwamisha wachezaji hao kucheza ndo kama hivyo vibali vya uhamisho vya kimataifa, nazungumzia ITC International hizo transfer ambazo wenyewe pia zimekuwa zikichukua nafasi kwa siku za hivi karibuni baada ya kuweza kusajiliwa kwa wachezaji hao kupitia dirisha dogo la usajili, ambayo kwa hakika naamini ni kiu kubwa ya mashabiki kuweza kuwashuhudia pia wachezaji wao wakicheza, lakini bado imekuwa kitendawili na ni kama michezo mitatu minne hivi imepita tangu Luis kuweza kusajiliwa, lakini bado hajapata nafasi ya kuweza kushiriki. Kumbuka tangu kwenye pambano la watani wa jadi alikuwepo, lakini hakupata nafasi ya kucheza kutokana na kuweza kukosa vibali hivyo kutoka nchini kwao, ambao kwa sasa kuna mabishano kati ya nchi yao, kwa maana kwamba shirikisho la soka la nchi yao pamoja na vilabu vyao ambavyo wametoka katika hizo timu tofauti tofauti. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami baadaye tena katika uchambuzi wa kina, habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tumekuandalia taarifa mbalimbali zenye ujazo, lakini pia uchambuzi wa kina, maelezo na mengine mbalimbali. Kumbuka dirisha dogo la usajili liliweza kufunguliwa Disemba 16 na kufungwa Januari 15, kitu ambacho paka sasa kama kungekuwepo tayari ITC ziko sawa, ni kwamba wachezaji wangeshakuwa tayari wamechanganya na kuonyesha uwezo mkubwa ambao Kichuya amekubaliwa na mwalimu Sven Vandenbroeck kutokana na uwezo wake alionyesha kwenye mazoezi, ambako pia hilo linatisha ama linazitishia nafasi za baadhi ya wachezaji wanaocheza katika nafasi hizo mbalimbali. Ungana nami baadaye tena katika uchambuzi wa kina wa habari mbalimbali kupitia hapa Dream Online TV na mengine mbalimbali ambayo yanajiri kutokea Tanzania na nje ya Tanzania. Shukrani sana, hakikisha una subscribe bila hapo, bonyeza alama ya kengele ili kupokea taarifa zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Usisahau kuacha maoni yako.